Corinthians chapter 1. We are reading from the First Corinthians chapter 1. We read some few verses there, and then we will continue. First Corinthians chapter 1, verses 18. The Bible says, "For the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved, it's the power of God." Verses 22, the Bible says, For the Jews require a sign, and the Greeks seek after wisdom. But we preach Christ crucified, unto the Jews a stumbling block, and unto the Greeks foolishness. But unto them which are called, both Jews and Greeks, Christ the power of God and the wisdom of God. Bwana asifiwe sana. Amen. Tunajua wakati ule ambao tuko nao ni wakati ambao tunasherekea kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, na ni jambo la muhimu sana. Na kwa hivyo ujumbe wangu kwa kifupi, it is the message of the cross, ujumbe wa msalaba. Bwana asifiwe sana. Tunapoongea kuhusu ujumbe wa msalaba, the message of cross, we are speaking about the death and the resurrection of Jesus Christ. And we see this message, it's the theme of the whole Bible. Unapoangalia kutoka Genesis, unapoendelea in the Old Testament, uingie New Testament, mpaka mwisho Revelation, unaona ujumbe ule wote ni ujumbe wa msalaba, ni ujumbe wa kumkomboa mwanadamu kutoka dhambi. Unaona huu ujumbe wa msalaba, the message of the cross is the good news. Praise the name of the Lord. Good news ya kwamba Yesu amekufa kwa sababu ya dhambi ya ulimwengu, na kwa hivyo ulimwengu haupaswi kusafa, haupaswi kuteseka, ni kwa sababu Yesu aliteseka. Bwana asifiwe sana. The message of cross is the message of the victory. Ujumbe wa msalaba ni ujumbe wa ushindi, ya kwamba Yesu alipokufa na akafufuka, ametukomboa, amemshinda shetani na nguvu zote za giza. Haleluya! Na kwa hivyo shetani hata ingawa ako ni kama simba ambaye ameng'olewa meno, ni kwa sababu Yesu alimshinda pale msalabani. Haleluya! Jambo lingine ni ushindi kutokana dhambi na ile guilt. Praise the name of the Lord. Dhambi imeshindwa. Pia unaona mtu akifanya dhambi kuna ile guilt inakuwa. Na tunapoona Yesu alikufa, alikufa kwa sababu ya dhambi zetu kutuondoa, alafu kutuondolewa ile guilt. Praise the name of the Lord. Na hii ndiyo ujumbe wa msalaba. Ujumbe wa msalaba pia kuna kitu cha muhimu sana unatukumbusha ya kwamba wokovu wetu, haleluya, hili jambo la muhimu sana. Wokovu wetu hata ingawa tumepewa na Yesu uko na gharama. Haleluya. The grace of God, neema ya Mungu. Tunasema neema ni nini? Neema ni ile tunasema unmerited favor. Tunapewa mambo ambayo hatustahili, ni kama ni mambo ambayo ya bure, lakini tunaona hii grace si it costs, iko na gharama yake. Haleluya! Wokovu ule tuko nao uko na gharama yake, na ujue Biblia inatuambia kwamba then brethren, ikiwa neema yetu ilitokana na kufa kwa Yesu Kristo, kudungwa, kupigwa mijereji, kufa siku tatu na mateso mengi, Hii neema ya Mungu hatupaswi kuichukua bure. Praise the name of the Lord. Wokovu wetu hatupaswi kuuchezea, ni kwa sababu hata ingawa wokovu wetu ni bure, si kitu ambayo ni rahisi. Though the salvation it is free, it is not cheap. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mtu anapookoka ni vizuri sana unajichunga, kwa sababu ni kitu cha